Ya vitu vilivyotambulishwa na Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni ubebaji wa kifimbo katika kila sehemu aliyokuwa akionekana kwenye shughuli zake mbalimbali. Kifimbo hicho kilichongwa na Mzee Omar Mwariko ambaye hivi sasa yupo mbioni kufanya kazi nyingine kama hiyo kwa ajili ya Rais Dr. John Magufuli. Enos Masanja amemtembelea karakana ya Mzee Mwariko na kuzungumza naye.
Chief Omar Kibelo Mwariko ni msanii maarufu mkoani Kilimanjaro. Anawasili kwenye karakana yake ya uchongaji vinyago iliyoko eneo la Njoro mjini Moshi. Kibarua kikubwa hapa ni kuandaa kifimbo ambacho hatimaye atakikabidhi kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mti huu mchanga ni jamii ya mkuru, mti wa asili unaobeba falsafa inayojikita katika amani na mamlaka yasiyotikisika kwa anayeutumia. Huu ndio mwanzo wa kuchongwa kwa kifimbo cha Magufuli. Hatua inayofuata hapa ni kuondoa magome na kazi hii inafanyika ndani ya karakana yake. Baadaye mti huu unapelekwa juani kukaushwa utomvu na hatimaye unapelekwa kunako ibada ya asili ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu, na jambo hili sharti lifanyike huku kukiwa na nyimbo za kitamaduni.
Umewosra, Magufuli tata umewosra, umewosra.
Katika mahojiano na Chifu Mwariko nimemuuliza kwa nini hakuona umuhimu wa kuchonga kifimbo hiki kwa marais wengine wa awamu zilizopita.
Unajua njozi imeshaota mara nyingi wakati mimi ni msanii, mchoraji, mchongaji, mfinyanzi, lakini nikaona kila saa inanituma kwamba mtengenezee mheshimiwa huyu fimbo hii, muondolee shida na tabu anazoziona hasa kutokana na hawa watu wanaokwenda kinyume na yeye.
Wakati unatengeneza kile kifimbo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uliwasiliana naye kabla?
Ndio, niliwasiliana naye na baadaye aliweza kufuatilia kufuatilia mpaka ilifika mahali nikaambia mimi naomba nikukaribishe kwangu uone kazi zangu. Na bahati mwaka 67 ndio baba taifa alitembelea kwangu.
Na tunaona umeshaanza kutengeneza tayari fimbo, lakini bado hujawasiliana na Mheshimiwa Rais kuona kama ndio ataipokea au la.
Kimsingi ninaomba pia nazidi kumwomba Mungu kucha kutwa ili itokee bahati yenye neema, lakini si rahisi kupitia kwake hivi, lazima tena nimuombe mkuu wa mkoa.
Itachukua hadi mwezi mmoja hivi kifimbo hiki cha Magufuli kukamilika, na tusubiri basi tuone kitakuwa na sura gani, kitakuwa na muundo gani, na hatimaye kitakabidhiwaje kwa Mheshimiwa Rais. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Tukutengenezee fimbo. Ni fimbo mbona kubwa sana? Ni fimbo au mkongojo?
Hapana, baadaye itatengenezwa ikishakauka, inakuwa imenani sasa.
Ndogo ndogo.
Kwa hiyo itachongwa vizuri, itakuja fimbo ndogo tu ya kawaida.
Kwa tutamuona sasa Rais Magufuli naye akiwa na tia kwa pani namna hii wakati mwingine ikibidi.